Kwa majina naitwa Mwita Meki Mbagi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Starehe, kata ya Nyamisangura. Nilipigiwa simu na vijana wa mtaani kwangu na bwana Kachenge kwamba kuna timu tunayo ya mpira lakini hatuna mpira. Nikiwa safarini, lakini nilimwambia kama ni mpira mimi nitawanunulia, kwa sababu mpira ni inatoa ajira kwa vijana na mpira ni matibabu mazuri katika miili yetu. Ukiwa mchezaji wa mpira ukikimbia, mwili unakuwa na tiba kamili. Nikiangalia kwenye mpira, kuna timu ya Simba, tuna mchezaji anaitwa Abdaramisi, ametoka katika mtaa wa Starehe, mpaka sasa yuko Simba. Kwa hiyo vipaji vinavyopatikana katika mtaa wako na vijana kwa kushirikisha kama mwenyekiti, lazima wape hamasa, wanachohitaji wanunulie. Na mimi kweli sikusita na sikurudi nyuma, kwa sababu ni vijana wamehitaji kuibua vipaji vyao, lazima niwape ushirikiano kama mwenyekiti kuwanunulia mpira. Na hapo mbeleni mahitaji mengine yakiwepo, naweza nikasupport, kwa sababu kuna nimewapa mpira leo, kesho kutwa naweza nikapata jezi nikawaletea, ili vipaji vyao viwe vizuri. Kwa hiyo kuimarisha michezo ni jambo zuri, kwa sababu kuna mchezaji wa Simba ametoka mtaa wa Starehe, kata ya Nyamisangura, Abdalla Hamisi, ni wa mtaani kwangu hapa. Kwa hiyo mwingine leo anaweza akatoka kesho. Kwa hiyo tukawa tunaibua vipaji kila kunapoitwa leo, na serikali izidi kutuunga na wadau mbalimbali watakapopata taarifa hii wakileta support inafikia vijana moja kwa moja. Kwa hiyo leo nimekabidhi mpira na tutazidi kusaidiana katika mambo mengine kwa ajili ya michezo. Sisi kama tunavyokaa vikao vyetu vya UDC tulishaandika mapendekezo ya kutafuta viwanja kwa ajili ya kuibua vipaji. Nafikiri barua zetu ziko kwa ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kutafuta viwanja kwa ajili ya kuibua vipaji mbalimbali. Rai yangu ni kwamba kwa sababu timu hii ipo, watazidi kuhamasishana kila kunapoitwa leo, ili vijana waje kujiunga katika michezo, ili tuondokane na zile dhana vijana kuzurura bila kuwa na ajira. Wanapokuwa katika michezo, uhalifu unapungua.
Jina naitwa Rasudi Hemedi Abdallah, ni katibu wa UVCCM tawi la Nyamisangura A. Mimi na mwenyekiti wangu tulivyochaguliwa kwenye uchaguzi, tulidhamiria kwamba tutakusanya kila kijana aliyoko mtaani kwetu, kila kijana aliyekaa, ili tuungane, tushikane, kwa sababu sasa hivi umoja ni nguvu. Endapo tukiwa wamoja tutajiokoa sisi kama vijana, kwani mapambano yanaanza, mapambano yameanza mbali, na bahati nzuri tumepewa mwenyekiti makini, mwenyekiti ambaye tulimpigia tu simu ya kwanza akatuelewa. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Sisi mpango wetu ni kwamba tufanye hamasa michezo, tuweze kuvumbua michezo katika Tanzania, tuanzie hapa hivi, tubadilishe mtaa wetu. Watoto wenye vipaji sio tu mpira, tutakuja kwa wasanii, kwa waigizaji. Kwa hiyo tunategemea kwamba hichi kizazi chetu tukikuze, tugawe ajira miongoni mwa sisi kwa sisi na kufanya kazi kwa umakini.
Kwa majina naitwa Gatichenge Mganda, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Nyamisangura A. Mimi na vijana tulionao kiujumla hapo waliotuzunguka tulianzisha kampeni ya kutafuta vijana hawa, maana ilitokea huruka ya kule kwamba hamna vijana. Tulipopata nafasi hii, umeona, tukasema tutajitahidi kwa juu na chini kupata vijana, kutengeneza timu ya mpira katika mtaa wetu huu ili kufika mbali. Tuna changamoto nyingi katika mtaa huu, nadhani hata uwanja tulionao mnadhani mnaona mazingira hayajakaa vizuri, lakini hili tumeshalifikisha hata kwa mwenyekiti. Mwenyekiti wetu ni mtu ambaye ni mzuri sana, tukizungumza kitu anafika kwa wakati, umeona. Kwa hiyo mpaka hapo sasa hivi tumeshukuru kwa huu mpira aliotuletea, na tunataka tufike mbali zaidi na hapa tulipofika kwa sasa hivi, maana changamoto tulizonazo ameziona, na ndio maana akatia mguu na kufika kwa haraka sana. Tutashirikiana kwa kila naye jambo, hatutorudi nyuma, maana vijana ndio hawa, na wameshukuru sana, wamefurahi kumuona mwenyekiti yuko kipaumbele sana na vijana, na vijana ndio nguvu kubwa ya taifa. Maana utakapoonyesha uko kipaumbele kwa vijana, vijana hawatorudi nyuma. Mimi ninashukuru sana kwa mwenyekiti wetu wa mtaa tuliompata, ni mtu ambaye yuko makini kwa vijana. Nadhani hata vijana wenyewe wameona, wameshukuru. Mwanzo tulivyoongea walizania ni matani, lakini mpaka sasa hivi wameona kabisa ni jambo liko serious. Umeona, nadhani watatia nguvu na bidii. Kwa hivyo alivyotuanzishia mpira huu, tutatoka hapa mazoezi tutafanya uwanja wa mpira, maana tulikuwa tunashindwa kwenda huko kwa sababu ya mpira tuliokuwa hatuna.
Umeona? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Majina naitwa Peter Kamala Mgitia, ni katibu mwenezi wa Nyamisangura A. Napenda kushukuru kwa huu mpira aliotupa, tusaidia kuinua vipaji vyetu na kusaidia kuinua vipaji vya watoto wadogo ambao wana miaka sio juu ya miaka 18 ambao wanakosa kutokana na mpira au na ukosefu wa jezi na vitu vingine vya michezo. Lakini kwa huu mpira utakuwa ni mwanga na mwanzo mzuri wa kutuletea maendeleo katika michezo na katika sekta yoyote. Angalia Mama Samia ana support kutokana na kujenga viwanja vipya kutokana na AFCON 2027 itofanyika Tanzania. Lakini kutokana na hivi vipaji vitasaidia vijana kuinuka kiuchumi na vipaji vyetu vitakuwa juu kutokana, wanasema michezo ni ajira na ajira ni michezo. Kwa kutokana na vifaa vya mpira, tutakuwa kama mpira vinaweza vikasaidia kupata maendeleo katika vijana wetu, kuinua vipaji vijana wadogo na vijana wakubwa na kupata uchezaji bora Tanzania utawasaidia katika maendeleo baadaye na katika mpira wetu kwa miaka ijayo. Asante.